Jina naitwa Adamson Swila, ni mkazi wa Itumba, nafanya kazi zangu zote Itumba. Kwa mara ya kwanza kufika uwanja wa airport kwa ajili ya kupanda ndege, ni mara yangu ya kwanza. Nilikuwa na bashiri mechi kwenye kampuni ya Betika, nikashinda tiketi ya kwenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Mimi kazi zangu ninazozifanya pale, na nafanya kazi, ni mfanya biashara mdogo mdogo, choma chips pale Itumba. Na wakati niko pale ndio nilipigiwa simu nikiwa kazini, wakaniambia wewe ndio mshindi wetu. Kwa hiyo nilifurahi sana, nilifurahi. Tuliendelea kuwasiliana nao wa kampuni ya Betika, ndio wakaniambia kwamba, wakanipa mwongozo jinsi ya kuweza kupata tiketi yangu. Nikaja huku Mbeya, ndo nikaenda nikawa nimekuja huku Mbeya, ndo wakaniambia kwamba kuna mtu ambao nitawasiliana naye aniweze kunikabidhi hiyo tiketi. Kwa ndo mpaka sasa hivi ndo nimekutana naye leo hii kwa ajili ya kunikabidhi tiketi kwa ajili ya kwenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga.
Uko na familia hii imekwaje?
Huyu ni kama rafiki yangu, maana tiketi hii inahusisha kama rafiki yangu. Anasema tafuta rafiki yako wa karibu. Kwa kweli naye alifurahi, ilibidi anipongeze, tupongezane, tufurahi kama familia moja. Saa hii ya safari, kwa sababu kwa sababu kitu ambacho nimefurahia kwa sababu mimi sijawahi panda ndege. Ni mara yangu ya kwanza, ndio maana nikasema tutembee na mwenzangu ambaye ndio mtu wangu wa karibu, ambaye ndio kama mzazi mwenzangu. Kwanza nawaambia tu kwamba wafurahie hii huduma ya Betika ni nzuri, wakati mwingine naweza ikakubadilisha maisha.
Jina naitwa Pendo Mbeale, mkazi wa wilaya ya Ileje, kata ya Itumba, kitongoji cha Rungwa B.
Fursa hii ya kusafiri leo kwa ndege, kwako wewe tangu unapata taarifa ulipokeaje?
Mimi kwa kweli mume wangu alivyoniambia nimeshinda, nilifurahi kwa kweli.
Na alivyokuambia kwamba tutasafiri pamoja?
Kwanza nilikuwa simuamini. Kwa baadaye alivyotoka kule Mbeya kule ndio nikaamini zaidi, kasema labda itakuwa ni matapeli hao, lakini nikakuta ni kitu cha ukweli.
Brain Mpogole, wengi wananifahamu kama Mportuguese. Mimi ni ambassador wa Betika nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Sana sana kutokea Dream FM Mbeya. Tuna safari ya kuelekea Dar es Salaam kwenye mtoko wa kibingwa kuelekea mechi ya Kariakoo Derby, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club tarehe 23 saa 11 kamili za jioni pale kwa Mkapa. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo utakiwa kulifahamu ni kwamba hii safari wameisponsor wao Betika, na wanachojaribu kuitengeneza na kuhakikisha kwamba watu wengi wanatengeneza maisha kupitia kubeti. Kuna mechi nyingi ambazo zipo kwenye menu zao either website, lakini ni advantage kubwa ambayo unaweza kuwa na beti ni hata mtu ambaye hatumii simu janja, yani kwa maana ya kwamba kiswaswadu, kwa hiyo au simu za kitochi. Kwa hiyo watu ambao wana smartphone wanaweza wakabeti, lakini pia hata watu wenye simu janja pia wakabeti kupitia menu yao ya nyota 149 nyota 16 alama ya reli. Unaweza ukafungua pale ukakuta kwamba kuna maelekezo ambayo yanakuelekeza namna gani ambavyo unaweza kubeti. Kwa hiyo jambo la msingi watu wafahamu tu kwamba sisi tunaelekea Dar es Salaam, na mimi nipo na washindi ambao awali mliweza kuwasikia, ndio ambao nitaweza kuwaongoza mpaka Dar es Salaam kwenda na kurudi, na washindi karibu wanne. Manake faida moja kwa moja Betika ulikuwa ukishinda wanakupa nafasi pia kumchagua rafiki ambaye unaweza ukaenda naye. Kwa jumla nina washindi karibu wanne ambao nitaenda nao, maanake washindi walikuwa wawili, lakini wao pia wakapata nafasi kuweza kuwachagua wapenda wao ambao wanaweza kwenda nao. Kwa hiyo kuna mmoja akajaribu kumchagua mke wake, mwingine akamchagua pia kumchagua rafiki yake. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba safari yetu tutaanza saa 3 kuanzia na nusu siku ya leo, lakini pia kurudi tarehe 24 majira kama ya saa 2 hivi tutakuwa tumefika Mbeya. Elimu inajitahidi kufika maeneo yote. Mimi nipo kwenye media. Mimi Ni journalist nje ya kuwa tu ambassador private, lakini ni journalist ambaye nipo kwenye matangazo ya mpira ya mechi za ligi kuu soka Tanzania bara. Natumia platform hiyo kuelekeza watu the way ambavyo wanahitaji kubashiri michezo na kuweza kunufaika. Unajua kuna faida nyingi ambazo unaweza kunufaika kupitia kubashiri michezo. Kuna watu wengi wanalipa kodi, kuna watu wanaendesha tu maisha kawaida, wanalipa karo na baadhi ya vitu vingine vingi. Kwa hiyo mtu unaweza kuweka shilingi 250. Bahati nzuri Betika una uwezo wa kubeti katika njia tofauti tofauti. Kuna jackpot, kuna jackpot daily, vitu vingi sana vipo ndani yake. Kwa unachoweza kunufaika ni kwamba kupitia 250 jackpot yenyewe kupitia shilingi 2000, vyote hivi kama unaweza ukapuna pesa, of course mechi zote. Ukiwini mechi zote manake una pesa nyingi sana. Lakini pia kuna mechi ambazo unaweza ukawa unachagua hata kwa kubeti kwa shilingi 100, hata kubeti kwa shilingi 250 pia. Zikiwa mechi 100, mechi 30 au chini ya 30, zote hizo kuna bonus ambazo unaweza ukazipata pale na ukaweza kuwini. Kwa hiyo si kwamba lazima uwe na kiasi kikubwa sana cha pesa. Kwa hiyo elimu kwa jambo la msingi la moja kwa moja nje ya radio, hasa matangazo ya mechi za ligi kuu soka Tanzania bara ambayo nimekuwa nikiyafanya. Kuna engo nyingine kupitia social media zangu mimi, platform kabisa, digital platform za kwangu binafsi. Nimekuwa nikizifanya na asilimia kubwa zaidi nafikiri mapokezi yamekuwa makubwa positive. Kwa hiyo nitaendelea kuhakikisha kwamba watu natoa elimu, nawapa elimu kupitia mitandao yangu ya kijamii, kupitia pia media, Dream FM ambao tumekuwa tukifanya matangazo ya ligi kuu na watu wengi, feedback imekuwa ni kubwa. Maanake kama unatangaza game ndani ya dakika 90 unapata wasikilizaji wa kubeti 500 mpaka 1000, maanake ni feedback bora sana au ni kubwa mno. Awali kuna tulianza kama 200, baadaye 250, vivyo hivyo kana panda. Kwa hiyo kwenye game moja naweza nikatangaza nikapata watu 1000. Sasa imagine nimetangaza mechi 5 kwa wiki, nitakuwa na watu wangapi? Maanake 5000 wanafika kama mechi moja watu 5000, mechi 5. Kwa hiyo naamini kwamba kupitia media na digital platforms za kwangu pamoja na za ofisi, uwezo kufikisha elimu kwa watu na kabeti utakuwa mkubwa sana. Maanake mwisho wa siku sio ujanja ujanja, maana watu waliopuna wapo na bahati nzuri umewasikia. Kwa hiyo kama wanaopuna wapo na watu wananufaika na wanafaidika, no doubt by the way.